Yaani kikubwa shoga zangu nini nilichoitia hapa kuhusu hiyo ndoa ya Kichongeo. Tunafanya vipi kuidhibiti ili isifanyike?
Ongea na wewe kwanza, mtizame kwanza.
Ehe! Natural ndo habari ya mjini. Mkorogo huu.
Huyu mwana kunda boy, akunda pemende, ogosi akunda boy, kunda pemende.
Kunda. Kunda.
Mke wangu, ukimwangalia yule sio mwanafunzi. Mtoto wetu asije akafungwa miaka 30. Wewe unajua kabisa sheria za nchi zinakataza mwanafunzi asioe wala asiolewe akiwa shuleni. Wewe umemaliza shule.
Tukiambiwa hasa machawa watoke hapa mjini, nyinyi na sisi, nani ambao anastahili kutoka kuitwa chawa?
Hii bape hii.
Shughuli yote ninaifanya mimi.
Nyama kama zote bibi. Leo mwendo wa hivi bibi upo. Hamna kulala bibi, watoto wa mjini sisi. Hatupitwi na vijola shoga.
Sasa kumbe wewe hujasikia hayo maneno ninalokuambia? Au masikio yako kidogo yako tofauti tofauti?
Natural ndo habari ya mjini. Mkorogo una huu. David, nakupa onyo. Unijue sikujui. Achana na mume wangu. Kaone kwanza kalipo. Hebu huyu anajifanya kwanza huko kuna nini? Jeuri moja wewe. Kwenda ukama kuchukua wanaume za watu. Mwanzo na mwisho.
Tondoke. Tondoke shoga yangu, tondoke, tondoke. Mwangalie kwanza.
Mjinga mmoja.
Habari yako Deta? Niambie kaka. Shikamoo. Ah, marahaba. Umekuwa kama umeniwahi, ndio maana nimepigia simu na mafundi wangu kule site. Mna mafundi kule site mara moja.
Basi mimi nisikucheleweshe sana. Nimekuletea information kwa sababu nakumbuka nikwambia nafanya research yangu kuhusu shemeji Hamida.
Ya, ni kweli kabisa.
Kwa ndo nimekuletea mwanangu, maana nimechelewa. Kwa kweli nimejaribu kumpatia shemeji Hamida kwa mtaani, nikaja kuja kugundua kwamba kuna mtu fulani anatoka naye
Ah.
ndio naishi naye.
Ina maana unataka kuniambia kwamba wewe umeenda mpaka kwa huyo Kichongeo?
Nimekupatia mpaka kwa
Oh shit. Unaona? Unaona Alidi? Nilikwambia. Umeona? Huyu mwanamke atakuwa amepata mtu tu. Na ndiye amembadilisha. Okay, basi sawa. Kikubwa nashukuru sana kwa ripoti yako. Na ndio maana kuna siku nimeshawahi kukwambia wewe ni investigator mzuri sana.
Ni pombe sumu ila ili nibidi nilewe. Ete osh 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 Mandota.
Kichongeo. Vipi baba? Kama kawaida, kama ile ile.
Ah, kama kaa mwanangu. Ile ile mwanangu.
Mbona vipi unaona kwenye chuma vipi babu?
Ah, nipo kwenye service.
Au sio?
Nipo kwenye service.
Nimesema mwanangu mimi sielewi yule mwanangu.
Hauelewi nini? Uelewi nini na kati umesoma hadi form 4 mwanangu.
Baba. Kusoma sio sababu. Mzee jomba mimi ningerudi nitaposti mwanangu pate riziki kwenda mjengoni.
Aye. Sio kama mwanangu labda mimi nitakuwa labda nitakupinga au labda mimi sikupendi mwanangu.
Ndio.
Ah, hamna.
Ndio.
Yaani hapo unavyoona ndio nilikuwa nataka nipige zangu blush.
Ya. Ndio.
Na safari kidogo ndefu nataka niende nayo.
Au sio?
Kwa hiyo kwa leo utanisamehe bwana.
Da.
Mwanangu. Yaani unavyoona hapo ndo time ndio inaenda unavyoona.
Au sio?
Yaani ndio nilikuwa nataka nipige blush nifanye mazingira yangu mengine.
Sasa ile ya noma mwanangu.
Ila usijali mwanangu. Yaani kama vipi kesho?
Kesho.
Kesho wewe njoo tu asubuhi mapema tu.
Au sio?
Njoo uchukue chombo mwanangu, unapaga misa tunaangalia mambo mengine ya kidunia.
Basi haina noma.
Ila mwanangu kuna jambo kidogo nataka nikwambie.
Ndio.
Si unajua mimi sitaki chongeo mambo yangu.
Yeah.
Bwana mwenzako nataka nioe.
Hapa hapa mtaani kwetu au sehemu nyingine labda mchumba umepata wapi?
Anashangaa. Yaani hapa hapa tu mtaani hapa.
Au sio?
Si unajua mimi mazingira yangu mwanangu, mimi mtu wa watu.
Ndio.
Nimeona chombo freshi, nimeenda nimepeleka barua hivyo na sasa nataka nichukue jiko niweke ndani.
Yeah.
Si unajua nyumba haiwezi kukaa peke yake tu.
Mimi nisema kwa sana wenyewe wakwambia kwamba ukishafika umri fulani uchukue mke uweke ndani. Sema nini? Jambo hilo ni la maana.
Sawa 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 sawa.
Kwanza demo yenyewe demo gani hapa mtaani wewe ambao utakuwa kumuoa wewe?
Shi. Anashangaa. Unajua mtoto gani?
Niambie nipange.
Yule mtoto mmoja Hamida, yule mtoto mmoja white white hivi.
Yeah.
Mahulaini.
Yeah.
Yaani wale watoto wa peponi.
Au sio?
Wa peponi kwa godi.
Sasa mimi sikupingi kwa masuala ya kupointi, uenda kwa pointi mwanangu.
Huyo. Oya, hicho chombo.
Eh.
Chombo gulu gula bio.
Au sio?
Hiyo mwendo wake akitembea baba.
Yeah.
Akitembea sasa.
Yeah. Ndio. Vipi?
Usikimbie hata so mgambo.
Eh, ndio.
Usikimbie hata kidogo.
Unataka kofia ana.
Nilichokisikia ni masikio yangu au naota? Ndio namshauri upumbavu, si ndio?
Hamna.
Ama unafanya nini hapa?
Ah, mimi mwanangu nimekuja asubuhi hapa kufanya mazingira jombo nini? Ndio anafanya mazingira nipange.
Milinda Milinda, usitake kuniharibia kazi.
Subiri. Mwanao mnyonyesha wewe huyu?
Ah, hapana.
Babu, ulichokuwa unakiongea pale ni nini?
Mimi nilikuwa namuelekeza mazingira kina Miss Tanzania
Unaona hii? Unaona hii?
cha Kimasai hicho.
Cha Kimasai. Kina nini hapa?
Hapa si ndio ulimpasuaga yule jamaa mbavu mbavu pale baa? Ndio ulimpasuaga likatofanya hivyo.
Hii imempasua hadi Idi Amini. Jiangalie, sawa? Tulia. Oya, sepa bwana.
Wewe pesa kichongewe.
Ah, subiri, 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 subiri. Kwanza niamkie. Wewe unakaa tu jeuri, si ndio?
Blaza. Oya.
Tutaonana mwanangu.
Vipi bwana?
Poa ile ile.
Wewe vipi wewe? Vile vile nini? Hebu.
Sasa Milinda, Milinda, tafadhali Milinda. Milinda nini sasa, mbona unaniumbua pale za watu Milinda?
Ndani.
Milinda, Milinda sema mambo gani kama hivyo bwana? Milinda, Milinda, Milinda wewe niache bwana Milinda.
Unakuelewa mpumbavu.
Naam, alhamdulillah. Labda tu mimi nizungumze Bwana Sheikh Ngunda kwa niaba ya familia ya Bwana Kitaulo, nikiwemo mimi mwenyewe Bwana Kitaulo na mke wangu kipenzi, lakini vile vile na mdogo wangu. Tuseme tu jambo lenu tumelipokea, si ushanifahamu kwa uzuri? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema arrijalu kawamuna ala nisai, si unanielewa kwa uzuri? Hakika nyinyi leo mnataka mumchukue binti yangu, nyinyi ndo waongozi, yani tuseme nyinyi ndo viongozi. Swali langu, je, huyo kijana ana ukamilifu? Kwa maana ana imani, ana utulivu, si unanielewa kwa uzuri?
Mzee Kitaulo, jambo la kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala
Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
kwa sababu jambo hili kwanza la thawabu, kwa sababu Allahu Jalla wa Ala anasema wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila.
Naam.
Kama laitikana kwamba wangekuwa huko wanazini huko tungekuwa tunapata thawabu, lakini tukaona hapana, swala hili sababu la thawabu. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anasema wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila.
Naam.
Kama vijana hawa wangekuwa wanakutana huko wanazini huko wangekuwa wapata dhambi kwa sababu jambo hili la thawabu tumelichukua tuje kwako wewe kiongozi baba.
Kweli? Kweli. Ushakuelewa kwa uzuri? Hapo ushakuelewa, kwa sababu katika vitu vya msingi nilikuwa nataka nikuulize, huyu kijana amekamilika viungo vyote? Maana binti yangu mimi hapa kula anakula, kuvaa anavaa, ushanielewa kwa uzuri? Labda tu kitu ambacho anachokikosa ndo anakuja kwenu. Nauliza tu kwa ufasaha, huyo kijana amekamilika viungo, ukamilifu wa viungo?
Mgosi. Yaani kuhusu swala huyo mgosi huyo. Yaani mgosi yuko vizuri.
Mstaarabu kweli?
Mwenda mademu.
Eh?
Ulivyo unafupa bwana nao, umeteleza kidogo. Ila kiukweli huyu jamaa anavutaga, vutaga. Yaani ni mstaarabu, yaani havuti bangi. Ila mtu mmoja mmoja anaotaga.
Kweli. Anaonja nini sasa?
Maji ya kunywa. Ni mstaarabu bwana yule.
Mimi nakuwa ninapata kigagaziko kidogo, lakini nina imani kwa sababu wewe shekhe, majambo haya unayajua kwa ufasaha, si unanielewa kuzuri? Je, labda mimi kwa vile niko hapa kwa niaba ya familia, labda mke wangu una jambo lolote unataka kuzungumza?
Mi sina neno, nashukuru tu tumepokea barua yao, si hatuna shida.
Aha, mke wangu alipitisha. Mnamwona mama yenu anang'aa kwamba anatunzwa. Mimi sijawahi hata siku moja kumtia bakora. Hapo alipo unavyomuona, nakaa najua mke wangu yukoje, lakini vile vile mimi nisiwe mwongeaji sana na mdogo wangu nazungumza na wewe, zungumza kwa sababu wauaji ndo hawa.
Mimi nataka kumuuliza tu shehe mambo machache.
Naam.
Binti yetu hana ukorofi, mstaarabu, sawa? Hana kovu, hajawahi kulala njaa, hajawahi kupigwa. Nauliza haya kwa maana hawa vijana wenu bodaboda hawa wanakuwaga na mambo mengi sana. Na ndio maana hata ndoa zao kidogo zinakuwaga zina mushkeli mushkeli, hazijatuliaga. Je, huyo wa kwenu amekamilika?
Mimi ndio kujibu kama ifuatavyo. Kwa kauli hii kwamba kulu binadamu akhta, kila mwanadamu ana makosa au ana upungufu. Binafsi yangu sijawahi kumuona ana tabia hizo.
Mimi niseme tunamshukuru Allah kwa majambo yalipofikia hapa, lakini vile vile Mwenyezi Mungu anasema mambo matatu yafanywe kwa haraka zaidi. Ushanielewa kwa uzuri? Jambo la kwanza, mtu akifa azikwe haraka. Umenielewa? Lakini jambo la pili, mtu akifikia hatua kama hii, basi hili jambo mulifanye kwa haraka. Na unanielewa? Basi sisi tunawasubiri nyinyi, mkileta hapa, mkifunga pambo, basi inshallah mambo mengine yatakuwa.
Basi inshallah.
Mimi nashukuru bwana.
Basi inshallah.
Ya, kila la kheri bwana. Naam.
Mgosi, sisi tungoja mbuyu. Anakishoka mbuyu kukumbatia. Tatizo hilo.
Nini tena?
Sisi watu wasema. Unajua kule kwetu Lushoto kule. Mimani kinaelea. Kama bahari. Wanasemaga kule kwetu Lushoto. Ati nitakuwa na uwezo iwe. Angandategua. Angandategua mswati. Mutete mutete.
Mimi sikuelewi kwa sababu sisi watu wa Mombasa na nyinyi watu wa milimani hatuelewani Kiswahili. Hivi unamwelewa anazungumza nini?
Nimuelewa huyo. Anataka kula huyo.
Swala la kula shekhe limekwisha. Mke wangu vipi huko?
Mume wangu huko chakula bado kidogo.
Apakuliwa hapa kidogo.
Moyo wa ushujaa, nivumilie kila jambo la mpya, ila
Wewe ndugu yangu. Wewe tulieni, subirini, subirini.
samaki
Wafanyeni mpango inshallah.
Basi mimi niondoke bana.
Haya, kaeni bwana. Haya, mke wangu nenda ndani.
Bado bana. Mswati, mswati.
Basi jambo limekwisha. Inshallah bwana.
Tunakuelekea bwana. Tangulize bwana.
Ndiyo Shengunta.
Sawa, nimekubali,
Bwana ndugu yangu, ile swala kweli limekuwa safi kabisa.
Ehe. Sawa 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 sawa.
Limepita.
Ah, mimi nakubali sana Ngunda. Nakubali sana, kubali sana.
Au anaogopa?
Haujawahi kuogopa mbwa. Shehe, haujawahi kuogopa kabisa.
Yaani kiufupi mimi bwana Mgosi huyu mimi rafiki yangu. Bwana Shemgosi, nashukuru sana mwanangu kwa sababu bwana Shengunta huyu mimi ndo mwanangu wa damu Shemgosi. Na ndio maana mimi nikampangilia, nenda kamwambie Shengunda, nenda kamwambie Shengunda. Na kweli wanangu mmenifanyia yale ambayo mimi ninataka.
Kwa hiyo bwana Kuchengeo, swala ambalo limebakia ni swala hilo la kufunga pamvu.
Moja. Sasa hapo kwenye pampu kidogo unaniacha kidogo njia panda, ujue sio mambo yangu haya.
Pamvu.
Masuala yetu fulani yale ya kupeleka mzigo.
Sasa Agosi hapo tutachana njia panda Agosi. Yaani mizigo, mimi mpeleke mzigo wangu? Hapana mgosi wewe.
Shemgosi, mimi nishaelewa kidogo mambo ya kuna vipesa kidogo lazima uviweke mule.
Kama mmeelewana ni wenyewe.
Sadakta. Hiyo sasa.
Ah, sasa tunatishana bwana.
Ehe. Kwa bwana kaa chini, utafakari, ukiwa vizuri utaambia bwana.
Ndio ndio.
Bwana Mgosi.
Sawa sawa.
Utamwambia bwana mimi atanifikishia.
Sawa sawa.
Sawa?
Sawa sawa.
Jambo litakuwa
Basi usijali Shenkunda. Mimi bwana nashukuru sana.
ndio.
Nashukuru sana bwana. Bwana Shemgosi kama kawaida.
Asha bwana. Katika vitu vyote visikose. Huyu mwana akunda boy, akunda pemende, ogosi akunda boy, akunda pemende, ogosi.
Kunda. Kunda. Ah, Mgosi unanifurahisha sana.
Bali.
Wewe. Na ndio maana kwenye shughuli yangu sitaki kukosa.
Ah, wewe nakosaje kwa mfano?
Ae, ae, ae. Shenkunda, mimi nashukuru sana.
Naam.
Sema karibuni hata chai kidogo.
Hapana, hapana, hapana. Bwana mimi binafsi nawahi kumekucha.
Basi haina tatizo.
Niende bwana mgosi.
Haina tatizo.
Basi sawa, subiri basi.
Chai.
Basi tutoke she.
Ondoka kuna chai bwana mgosi.
Basi sawa.
Enda mwenyewe bwana. Mtapata chai.
Basi sawa.
Inshallah bwana.
Twende Shemgosi.
Wewe, siapite.
Nivumilie na hii hali yangu, nikikupa pokea usikitupe mai wangu. Mungu atajalia tutapata baby wangu. Najua unapenda haiwezi kubandika kucha
Shoga yangu, kama nilivyokuambia, tumepokea barua ya binti yetu.
Nani huyo anayo?
Jamaa mmoja hivi bodaboda anaitwa nani yule?
Kichongeo.
Kichongeo.
Chongeo?
Ndio.
Wewe mtoto. Ina maana kijiji chote kimekosa wanaume mpaka wanaenda kumchukua Kichongeo? Ambapo nasikia taarifa zake kwamba sijui kibaka yule sijui mwizi.
Hai, maneno ya watu.
Jamani, shoga yangu, watoto wameshapendana. Hayo mambo mengine hatutakiwi kuyaongelea. Alafu sipende kusikiliza maneno ya watu. Kama sio kweli.
Shogangu, mimi nimeongea kitu ambacho nimekisikia. Kwani kuongea nimefanya vibaya? Kama nimewakeleni, mimi nimeongea kitu ambacho nimesikia.
Sasa kama binti yangu amempenda na ameridhika, mimi nani nipinge? Alafu unavyosema amekaa kama jambazi kama nini, wewe ulimuona wapi akiwa anaiba?
Sawa, yameisha basi. Mimi sikuwa naongea nilichokisikia jamani.
Ah, umenikwaza bwana.
Basi sawa, nisamehe. Shogangu na wewe.
Mtoto wetu ameridhia na sisi wazazi wake tumeridhia.
Basi haina shida.
Hayo ndio anayotakiwa, sio anza kusema sijui nini, sijui mnaanza kutoa sifa zake. Mwenyewe wamependana.
Mimi nimeuliza kutokana na sifa za mtaani ninavyozisikia ndio na mimi nimeamua nikwambie.
Sisi watu wazima tunatakiwa mtoto akileta jambo lake tulisikilize.
Basi haina shida, kwani shida iko wapi?
Basi ndio hivyo. Sasa kikubwa sana kilichokuitia hapa, tuongee na binti yetu. Mimi nishaongea naye nikasema ngoja nikushirikishe na wewe. Tumuongelee na maneno mawili matatu. Unajua tena anaolewa huyu.
Sasa mwanangu, ukae chini utulie. Barua ndio hiyo ishaletwa. Ina maana wewe sasa hivi umeshakuwa mke wa mtu. Sio, unanielewa? Mambo yako ya kuzurura zurura mitaani, kufanya nini, kuzunguka zunguka, acha. Kaa chini tulia. Sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Nzuri kama umenielewa, na usinielewe tu bali utende.
Tunajua wanaume wa siku hizi. Ukatulie, umnani mume wako, umpokee mizigo akirudi kazini, yani umuendo, umpetipeti mumeo. Wanaume siku hizi wachache. Ndio maana ukuta watu wanaolewa hata wake wanne, lakini mtu katulia kwa mume wake. Kwa hiyo unatakiwa ukatulie, mwanaume umshikilie dada. Upo? Sasa wewe kamchezee mdako wenzako wamchezee.
Mwanao mdogo toka nimefika hapa sijamuona, yuko wapi?
Amina. Na mimi sijamuona muda. Zakia.
Abe mama.
Amina yuko wapi?
Ameamka, amejiandaa, kaondoka. Hata sijui alipoelekea.
Kaenda wapi?
Hata najua basi, si unamjua mwanao kwa kuzurura. Mwanao yule naye mzururaji.
Yaani mimi mtoto amenichosha katika watoto wawili.
Tena.
Yaani heri ya huyu Zakia. Yaani Amina ananipasua kichwa, ananisumbua yule mtoto. Yaani katika kupata pale nimepatikana bibi.
Shogangu, sasa tunasubiri mambo ya kujiachia.
Mambo pambe tu. Yaani kama, yaani fanya kama unaona siku hizi. Yaani nina hamu na hiyo shughuli.
Kwa hiyo mambo yatakuwa ni mambo moto moto.
Hey. Mimi kwangu kunapoaga nikiwa na jambo langu, hey, yani tunafunga mtaa.
Na nakujua. Upo?
Hey.
Nimewaita wote na shangaa uko mwenyewe hapa peke yako.
Vipi?
Dada Milinda.
Hey.
Si unamjua yule shoga yetu yule Salama? Sawa, umetuita. Nimeenda kule nimtafute, nimeenda nyumbani kwake. Ni kwenda kule kumuulizia, mama yake anasema ameondoka muda si mrefu. Kaniambia sijui ameenda kwa Fatuma, sijui kwa Wajuma. Nikafika kule. Ile kufika tuambia kanyanyua mguu sasa hivi. Kaondoka kachukazana na bwana wake, sijui ameondoka wapi huko, ndio hivyo.
Yaani kikubwa shoga zangu ni nyinyi nilichoitia hapa kuhusu hiyo ndoa ya kichongeo. Tunafanya vipi kuidhibiti ili isifanyike?
Hiyo ngumu kumeza.
Ah, unaniangusha.
Aha, nimepata wazo.
Ehe, shoga yangu.
Unaonaje siku ile anaenda kuoa kichongeo na sisi tukavaa masare yetu tukaenda?
Ehe. We! Ndio maana nakukubali shoga yangu kuliko hata huyo mwenzako huyo. Nipe sasa mama, nipe. Ehe.
Unasemaje?
Ehe.
Ndo hivyo dada.
Yaani wewe uko tofauti na mwenzako ambaye hajaja hapa. Shoga yangu hiyo siku ndo naolewa. Waje hayo.
Natural
Ndo habari ya mjini. Mkorogo una huu.
niambie.
Na kwambia hiyo siku shoga yangu, unaona urembo huu? Ndio nimeshaanza kujifunza taratibu kujilemba.
Ehe! Vichawa wamedanya si ndo wale? Walukaya njoeni hapa.
Ha! Wanawake wabaya wale, wasojua vibaya.
Tunawacha nyie.
Kwendeni huko.
Njoeni.
He, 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 he. Mayo nene, uwi. He.
Wametuitaje
Michawa.
hivi? Tukiambiwa hasa machawa watoke hapa mjini, nyinyi na sisi, nani ambao anastahili kutoka kuitwa chawa?
Wa kwanza nyinyi mikunguni msojijua.
Alafu jengine, wewe usiojielewa eh? Usiojua kujipara, mwanamke mzima kujipara ujui eh? Mwanamke umeenda kujipara waweza ukasema sanamu la makumbusho. Wanawake weusi kama ukuta. Alafu habari za kukosa kazi, kukaa eti mnamzungumzia shoga yangu eti oh, Hamida sijui kafanya, oh, Hamida sijui kichongeo. Sasa nisizeni nimeambie. Nisikilizeni nimeambie, mpo. Hakuna msichana mzuri kama Hamida. Upo. Yaani hapa mjini mnavyopaona wanawake wote mimi na Hamida ndo zaidi. Yaani ndo wakali wenu. Mpo. Alafu jengine, kwanza lile toto la Tanga pale. Ukimwambia kujipodoa anajua. Sio wewe.
Koma!
Upo.
Koma! Koma! Mimi ndo muhindi wa Shinyanga mama. Unanionaje? Naolewa.
Wale Mhindi wa Shinyanga, Wahindi wa Shinyanga akiambia atoke nenda wapi?
Wale.
Hivi umejiona vizuri kwanza wewe?
Kama kawaida najiamini.
Halafu ungejua kwamba nakuchukia eti muhindi wa Kisukuma. Muhindi utakuwa wewe. Muhindi utakuwa wewe.
Utajibeba.
Usiyejulikana mbele wala nyuma wewe. Mwangalie mwana Isaya mchambia stili waya wewe. Tena na shoga yetu lazima aolewe.
Utajijua.
Upo.
Kwenda.
Huna jipya wewe.
Alafu jengine nataka nimwambie tu, hivi mmekosa kazi wanawake, mmekaa hapo eti kichongeo, kichongeo. Kwa mwanamume gani hasa? Mwanamume hapendezi msibani wala harusini, hajulikani nguo mpya wala wa zamani, hatakati maji ya kuoga wala ya kunawa. Hivi
Maneno hayo ndo kumwambia shoga yako kuiba mume wa mtu.
Yako.
Yule anaendana na bi hapa umemwona?
sasa, kwa taarifa yenu, sikizeni nimeambia kwa makini. Kichongeo alipita kwa Hamida bahati mbaya, lakini sio hazi yake upo. Na mimi mwenyewe siwezi kumshauri shoga yangu aliona kichongeo upo. Hamida ana mwanamume wa maana. Unajua mwanamume wa maana?
Sasa kwa nini anamng'ang'ania? Kwa nini anamng'ang'ania kama sio Kamwambia ni rafiki yenu, hangaiki na rangi ya dukani.
Ndio hapo.
Rangi yake hoi.
Kwendeni huko.
Alhamisi tulia.
Sikiliza nikwambie.
Wewe kama nani? Wewe kama nani?
Na wewe kama nani?
Nikuulize wewe kama nani usiojulikana mbele wala nyuma wewe.
Wewe.
Mwana Isaya mchambia mastili waya wewe.
Msubiri kwanza, msubiri. Usimnyoshe shoga yangu kidole upo. Alafu jengine, kichongeo, hicho kichongeo hicho, wewe ndio una hadhi ya kuolewa na kichongeo upo.
Hey.
Na si Hamida.
Mayo nene, mayo nene, mkadimane koja kinizi banyane ngwe.